شهادة تشفى الأوام وتخشع الظلام، وتكون لنا العدة الواقية في حشرجة الأنفس وسكرات الحمام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خير البرية أقصاها وأدناها، وهو أبر بني الدنيا وأوفاها، وأبدل الخلق رشدا من ضلالتهم، وثل بالسيف لما عز عزاها. دعانا إلى الإسلام، وجنبنا عبادة الأصنام، وسنمنا ذروة عز لا ترام، ونثر يافوخ الشرك نثرا ليس له من بعده نظام. فصلوات الله وسلامه عليه ما التأم شعب، وعلى كعب كعب، وألاح في الأفق كوكب، وأقام يذبل وكبكب، وآله وصحبه ومن سلك سبيلهم ما دار نجم في فلك. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي الأنبياء، وخير الملل ملة إبراهيم عليه السلام، وأحسن الذكر ذكر الله، وأحسن السنن سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر المعذرة المعذرة حين يحضر الموت، وشر الندامة ندامة يوم القيامة، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأوصيكم أولا وأوصي نفسي بتقوى الله، فإنه قد فاز المطيع المتقي، وخسر المذنب الشقي، وهلك العاصي المعتدي. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, ikiwa hii itakuwa ni khutba yangu ya tatu nikiendelea kuongelea makazi ya muumini akhirani, yani nikiongelea pepo iliyoandaliwa mu'min siku ya Kiyama. Nimetangulia kwa khutba mbili kuongelea kwa uchache zaidi nyumba ambazo kwamba zimejengwa peponi na mchanga wa pepo, nikaeleza zimejengwa vipi na zikoje. Itosheleze tu kuwa tunapendezwa zaidi na kitu kilichotengezwa na binadamu. Ikiwa binadamu yuweza tengeza kitu tukafurahika kukiona, tukakitamani kukila kama nchakuliwa, na tukatamani kuishi ndani kama ni nyumba, swali tujiulize, na pepo iliyojengwa na Allah tabaraka wa taala itakuwa ni mzuri kiasi gani? Iwapo kiumbe wa Allah anaweza tengeza kitu kizuri, je, yeye atatengeza kitu kizuri ambacho kwamba kikoje? Tumetangulia kwa khutba zilizopita kueleza kwamba matofali iliyojengewa pepo ni matofali iliyotokamana na dhahabu na fedha, matofali iliyotokamana na yakut na zabarjad, matofali meupe, matofali mekundu na matofali rangi ya kijani. Na tumeeleza kwa kiasi cha uelewa wetu na uchache wa ilmu yetu, na kwa yoyote yule ambayo kwamba atataka kujua mwanzo wa khutba hii, basi ataenda YouTube channel yangu Sheikh Muhammad Bahero na atapata khutba hii kutokea mwanzo.
Ingawaje leo nitaanza na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza mahema ambayo kwamba yako peponi. Mahema ambayo kwamba yako peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba hema ya mu'min peponi imetengezwa na lu'lu'atin wahida, lulu moja peke yake. Lulu ni madini katika madini ambazo kwamba zina thamani sana saa hizi. Na hapa duniani ukipata kijio kimoja tu cha lulu, basi wewe unawaambia umaskini kwa heri kama tunavyosema. Lakini maajabu zaidi, hema ya mu'min peponi imetengezwa na lulu. Lakini subhanallah, lulu moja iliyotengezewa nao hii hema ukubwa wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tuluha 60 mila. Hiyo hema ambayo kwamba imetengezwa na lulu moja peke yake ya peponi, hema hiyo urefu wake ni mail 60. Mail 60 ukiconvert kwa kilomita utapata ni 100 kilomita au 90 something point something. Sasa wewe fikiria hema ambayo kwamba urefu wake ni sawasawa na kilomita 100. Hivi hapa duniani kunao nyumba ambayo kwamba yafika kilomita 100? Hakuna. Gorofa tu iliyojengwa Dubai, gorofa 100. Watu wanababaika, wanalipa mapesa ili waende waione au waingie ndani. Sasa swali, ikiwa hii hema urefu wake ni sawasawa na kilomita 100 na imetengezwa na lulu moja peke yake, je, hizo nyumba za waumini peponi zikoje? Na sitapendelea kurudia yale ambayo kwamba nishatangulia kuyaongea. Inna min naimi aljannati alkhalid kathratu alashjari wa wafratu alathmari wa gharaibu alatyar. Miongoni mwa neema ambazo kwamba ziko peponi ni kukithirika kwa miti ndani yake na matunda ndani yake, na ndani yake kuna ndege wa ajabu ajabu. Faasjaru ljannati la yuqaddiru qadaraha illa alladhi khalaqaha subhana faqad awdaa Allahu fiha min jamali lshakli wa husni lmandari wa bahai llauni ma la yakhturu ala balin wala ra'athu aynun wala sami'athu adhanun. Waqad akhbarana Allahu ta'ala anna fil jannati ashjara al-'inab. Allah tabaraka wa taala yeye ndo ameiweka hii miti peponi, na hajui thamani ya hii miti na uzuri wa huu mti zaidi ya yule ambaye kwamba ameiandaa hiyo miti peponi. Allah tabaraka wa taala ameitengeza miti hii kwa sura nzuri na mtazamo mzuri na rangi nzuri. Tukitaja miti huenda tukaelewa miti. Majina ya miti iliyoko peponi na majina ya miti iliyoko duniani ni sawa, lakini mtizamo wake, maana yake, matunda yake, utamu wake, harufu yake, bila shaka ni tofauti. Kwa nini tueleze neema hizi ambazo kwamba ziko peponi? Ni ili yule ambaye kwamba ni mwema akithirishe kufanya mema ili apate makazi mazuri, na yule ambaye kwamba ni muovu afanye bidii arekebishe, ili siku ya kiyama asije kutamani kuwa pamoja na wale ambao kwamba wameshatanguliza mazuri hapa duniani, na asije kusema ya laitani kuntu ma'ahum faafuza fawzan adhima, laiti yangu mimi ningekuwa pamoja na hao watu wema nikafaulu na nikafuzu kufaulu kukubwa sana. Kuna mti katika pepo ya Allah, mti wa zabibu. Allah anasema inna lilmuttaqina mafaza hadaika wa anaba, hakika waumini ndio wanastahiki kufaulu na wao ndio wamefaulu kwa kuwa wameandaliwa mabustani na wameandaliwa mazabibu.
Bustani iko na miti mingi, lakini ikatajwa miongoni mwa miti yako ndani ya bustani hilo ndani peponi ni mzabibu. Na akaendelea tena kusema Allah tabaraka wa taala katika pepo yake kunao mitende na rumman. Asema fihima fakihatun wa nakhlun wa rumman. Ndani ya pepo mbili zilioko, ndani ya pepo mbili ambazo kwamba zimetangulia kutajwa katika Suratul Rahman, nao ni jannatu khuldin na jannatu naim. Ndani yake kuna fakiha, kuna matunda. Na Allah aliposema matunda, imeingia matunda yote, hata tende imeingia ndani na rumman pia imeingia ndani, kungumanga. Lakini kwa sababu yaya ni matunda bora zaidi kushinda mengine yote, Allah kataja matunda kiujumla, kisha baadaye akataja haya majina mawili ya matunda muhimu zaidi, akasema wanakhlun wa rumman, na mitende na rumman, kungumanga. Hii rumman Mtume sallallahu alaihi wasallam ameisifu na akasema, nadhartu ila aljannati fa idha arrumanatu min ramaimiha kamithli alba'iri almuqtab, nimeangalia pepo nikaona mti wa rumman na tunda la rumman ukubwa wake ni kama ngamia. Ukubwa wa tunda hilo ni kama ngamia almuqtab. Kama fiha ashjaru sidri wat-talhi. Qala ta'ala wa ashabu al-yamin ma ashabu al-yamin fi sidrin makhdud wa talhin mamdud wa dhillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathira. Hivyo hivyo ndani ya pepo ya Allah kuna mti ambao kwamba ni mkunazi, na kuna mti mwingine inaitwa talh. Mti huu uko Sham, Syria. Na miti yote miwili haya iko na sifa kwamba iko na miba ndani yake. Hapa duniani mara nyingi mtu akiwa na shamba hapandi mti unaitwa mkunazi, isipokuwa tukiona mikunazi huwa tupenda kula. Lakini katika pepo ya Allah tabaraka wa taala kunao mkunazi, lakini mkunazi huu Allah ameusifu, amesema fi sidrin makhdud. Makhdud bimaana maqtu', maqtu'u ashauka, ni mti wa mkunazi ambao kwamba umekatwa miba yake, haina miba. Sehemu ambayo kwamba ni ya miba yote imewekwa matunda ambao kwamba alyanu minazabdi wa ahla min alasali, matunda ambayo kwamba ni laini kushinda chizi na ni matamu kushinda asali. Kweli majina ya miti ya peponi yafanana na majina ya miti ya duniani, lakini upande wa ladha yake na mandhari yake na mazingira yake ni tofauti sana. Na mtashangaa nikiendelea kubainisha hizi hoja ni namna gani ya hiyo miti ikoje peponi. Mtashangaa kwa mambo ya ajabu ambayo kwamba mtayasikia. Allah akasema wa talhin mandud, na mti wa talh ambao kwamba pia uko na miba, lakini Allah amesema mandud, uliojaa matunda, miba imetolewa. Wa dhillin mamdud, na kivuli ambacho kwamba ni kirefu sana, kivuli kirefu. Subhana Malik al-Quddus, ndani ya pepo ya Allah kunapatikana kivuli. Naam, kinapatikana. Lakini swali tutakaojiuliza ambalo kwamba huenda likatupa wasiwasi, Allah amesema katika Qur'an, la yarawna fiha shamsan wala zamharira, ndani ya pepo ya Allah hakutakuwa na jua lenye kuleta joto wala hakutakuwa na ubaridi mkali. Ikiwa hakuna jua, ni kitu gani kinasababisha ipatikane kivuli ndani yake? Hii miti iwe na vivuli na jua hakuna. Taban, katika pepo ya Allah hakuna jua, na katika pepo ya Allah hakuna usubuhi na jioni, na hakuna mchana na usiku. La, kitu kinachofanya Ipatikane kivuli katika pepo ya Allah ni nuru ya Allah ambayo kwamba inatoka katika arshi yake. Na mara nyingine pia kunaweza taa inatoa nuru na ikapatikana kivuli. Wakati wa mwezi umetokelezea, usiku unaingia, kivuli kinaweza onekana. Kwa hiyo si lazima kivuli kipatikane kwa jua kupatikana. Allah amesema ni kivuli kirefu, tutaona katika dalili ni kirefu kiasi gani, na hapo ndipo tutajua hii miti iliyoandaliwa waumini peponi ni miti mikubwa na mizuri kiasi gani. Kabla sijasahau, ndugu Waislamu, fahamuni ya kuwa miti hii imemeeshwa katika mchanga ambao kwamba una sifa moja katika hizi mbili. Mchanga ambao kwamba Mtume asema fa idha turabuha almisku, mchanga ambao kwamba ni miski, na mchanga huu wa miski ndio umetumika kama simiti ya kujengea pepo yenye matofali ya dhahabu na fedha na yakut na zabarjad. Zote hizi ni madini. Na pia mchanga huu tena ukatajwa kwa aina ya pili, mchanga mwingine fa idha turabuha zafaran, mchanga wake ni zafaran. Ketini mufikirie na muzingatie, ikiwa mchanga ni miski na zafaran, je, mti utakaomea juu yake utakuwa ni mzuri kiasi gani? Wa ma'in maskub, na maji ambayo kwamba inamwaika, maji ambayo kwamba inatoka. Na Allah tabaraka wa taala ameziumba hizi pepo ziko aina tofauti, ziko aina tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema jannatani min fidda wa jannatani min dhahab, pepo aina mbili imetengezwa na fedha na pepo aina mbili imetengezwa na dhahabu. Na pia haya maji ambayo kwamba yanamwaika peponi yako aina mbili. Kuna maji ambayo kwamba yanatembea vizuri peponi na kuna maji ambayo kwamba yanatoa chemchem peponi. Na kulingana na pepo inavyotofautiana ndo maji haya yameweza kutofautiana. Leo hata ukiingia mahotelini, ukiingia hotelini pale wewe wataka kula, ukaona maji namna yanavyotoka ukutani, design inatengezwa, au katika sehemu ona maji ya rukaruka, wasikia raha na wamakinika, watulia. Lakini fahamuni ya kuwa sio hivyo ndio itakuwa peponi, bali peponi itakuwa vizuri zaidi ya hivyo. Wa ashjaru aljannati ayuha alahibba laysat ka ashjari dunya tu'ti fi faslin duna fasl. Fahamuni ya kuwa miti ya peponi si kama miti ya duniani, bimaana matunda yake yanatoka kwa msimu. La, matunda ya peponi hayatoki kwa msimu. Allah sema la maqtu'a wala mamnu'a, ni matunda ambayo kwamba hayakatiki, yani hayakomi, wala mamnu'a, wala haziwili mtu kuyapata. Kuna wakati tunda fulani walihitajia liko ghali huwezi lipata, au kuna wakati walihitajia tunda hilo sehemu fulani linapatikana na sehemu nyingine haipatikani, au kuna wakati walihitajia lakini unaambiwa si msimu wake saa hizi. Peponi si hivyo, matunda hayaendi kwa msimu na matunda hayaendi kwa wakati. Kila unapotamani tunda, si wewe walifuata, bali tunda lenyewe linakujia. Allah sema wadaniyatan alayhim dhilaluha wadhullilat qutufuha tadhlila. Hii matunda yanamkurubia mtu mwenyewe, yeye tu kuinusha mkono tu achukue. Ameketi sehemu alipoketi, hainuki kuchukua tunda, bali lile tawi la tunda la shuka lenyewe ili mtu achukue. Sikieni Allah anasemaje katika Qur'an, muttakiina fiha ala al-araik la yarawna fiha shamsan wala zamharira wadaniyatan alayhim dhilaluha wadhullilat qutufuha tadhlila, ay qad dhullilat qutufuha tadhlila yattakiu ahluha ala al-araiki la yarawna fiha shamsan wala zamharira wala yasma'una fiha laghwan wala ta'thima illa qilan salaman salama. Wa qala ta'ala qutufuha daniya. Ana tafsiri Mwenye kutafsiri asema kad dhullilat kutufuha tadhlila, kule wewe kutunda yale matunda, kuyatunda na kuyachuma na kuyatoa katika matawi yake, umedhalilishiwa. Yani tawi linakuja chini lenyewe lajidhalilisha kwako wewe, uchukue tu bila tabu wala dhiki. Umeegemea katika makochi mazuri, hauoni jua litakaloleta joto wala hakuna baridi mwingi, wala usikii ndani yake maneno ya kiupuuzi na maneno machafu, isipokuwa ni maneno ya salama salama, amani. Aya nyingine Allah asema kutufuha dania, kutunda yale matunda na kuyachuma yale matunda, basi hayo matunda yako karibu, ni rahisi kuyachuma na kuyachukua. Amma dhilluha faqad haddathana Allahu ta'ala wa dhillin mamdud. Sikieni, ama kivuli cha huu mti Allah ameshatueleza kwamba ni kivuli chake ni kirefu sana. Ni kirefu kwa namna gani na vipi? Tusikieni Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje. Waqad haddathana ar-rasul alayhi salatu wassalam an ba'd shajari al-janna hadithan ajaba. Mtume ametueleza baadhi ya miti ya peponi, hadithi ambayo kwamba ametueleza ni hadithi ya kushangaza sana, kwa sababu ni maneno ya Mtume ndio tutasema sami'na wa ata'na, na kwa sababu ni maneno ya Mtume tunasema yeye Mtume amesema maneno ya ukweli na lazima sisi tumsadikishe kwa maneno haya. Fahuwa sadiqu almasduqu, yeye ni mkweli na lazima tumsadikishe kwa ukweli aliyosema. Ingekuwa ni mimi na wewe tumesema maneno haya, tungesema ni maneno yasiyoingia akilini na wala hatutayakubali. Lakini pepo ni vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah tabaraka wa taala, ndani yake kuna ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at. Sikia hii hadithi ili ujue ya kuwa haujaona huo mti ambao kwamba twautaja, mfano ni mti wa mtende au ni mti wa rumman au ni mti wa sidri, haujauona kwa sababu sifa yake ni hii. Sikia sifa ya kivuli chake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna fil jannati la shajaratan yasiru rakibu fi dhilliha mi'ata sana, hakika peponi kuna mti ambao kwamba kivuli chake mtu anayetembea amepanda kipando. Kipando tuchukue cha wakati huo, tusichukue cha wakati wetu. Kipando cha wakati huo farasi na ngamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu anatembea akiwa chini ya kivuli hicho, hali ya kuwa amepanda kipando kwa muda wa miaka 100. Jiulizeni swali, mti huo ni mkubwa kiasi gani? Miaka 100 yotembea katika kivuli cha huo mti, hali ya kuwa amepanda kipando. Ikiwa huu mti hali yake ni hivi, ni mkubwa kiasi hii, je, hizo gorofa ambazo kwamba zimeandaliwa waumini peponi ni kubwa kiasi gani? Kwa sababu magorofa siku zote ni makubwa kushinda miti, na huu mti kivuli chake, mtu anatembea chini ya kivuli cha huu mti aliyakuwa amepanda kipando kwa muda wa miaka 100. Bimaana mtu utakuwa hapa utembee umepanda kipando kwa miaka 100, bado huko utakapofika wapata kivuli cha huo mti. Bila shaka ni mti mkubwa sana. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokewa na Sahal ibn Sa'd, anasema inna fil jannati la shajaratan yasiru ar-rakibu fi dhillaha mi'ata 'amin la yaqta'uha. Katika pepo kuna mti ambao kwamba kivuli chake mtu atatembea kwa kipando chini ya kivuli cha huo mti miaka 100, bado hajamaliza kivuli cha huo mti. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, sikieni hii hadithi iko kwa Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim. Qala an-nabiy alayhi salatu wassalam thumma intalaqa bi Jibril hatta intaha ila sidratil muntaha wa hiya shajaratun fil janna wa idha waraquha mithla adhan al-fiyala wa idha thimaruha mithla qilal hajr faghashiha alwanun la adri ma hi Thumma udkhiltu aljanna fa idha fiha janabidhatu al-lu'lu' wa idha turabuha almisku. Subhanallah. Katika hadithi ya Mi'raj, Mtume alipopelekwa mbinguni, anasema Jibril alienda na mimi mpaka tukafika katika mti wa Sidratil Muntaha ambao kwamba ni mkunazi. Amefika katika mti huo, nao ni mti ambao kwamba uko peponi. Majani yake, sikieni, majani yake ni sawasawa na masikio ya tembo, masikio ya ndovu, masikio ya ndovu, fil. Hayo ni majani yako hivyo. Uislamu, kati ya majani siku zote na matunda, ipi ndio inakuwa kubwa? Bila shaka matunda ni makubwa kushinda majani. Sasa ikiwa haya majani muonekano wake ni sawasawa na masikio ya ndovu, mwatarajia matunda yake yatakuwa ni makubwa kiasi gani? Akaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa idha thimaruha mithlu qilali hajri, nao pia matunda yake ni mfano wa jabali ya Hajr. Hajri ni sehemu fulani. Faghashiya alwanun la adri mahi, na huu mti umefinikwa na rangi tofauti tofauti, sijui rangi gani, mti uko na rangi tofauti. Thumma udkhiltu aljanna fa idha fiha janabidhatu lu'lu wa idha turabuha almisku, kisha nikaingizwa peponi nikapata ndani yake kuna janabidha. Janabidha ni kubba, kubba ile baadhi ya msikiti utapata imetengeza lile kubba kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nilipoingia janna niliona hayo makubwa mengi ambayo kwamba yote imetengezwa na lulu. Wa idha turabuha almisku, na pia nikaona kwamba mchanga wake ni miski. Swali la kujiuliza, je, mimi na wewe hatutaki kuingia katika pepo hii? Je, mimi na wewe hatutaki kumiliki miti kama hii peponi? Wewe tu hapa duniani umemiliki mwembe wako tu, ukirushwa mawe walalamika, mbona mwarusha mawe katika mwembe wangu? Kwa sababu hauthamini. Je, mti ambao kwamba uko peponi na bado tujaeleza mti huu ukimea muundi wake au saki yake ikoje na mizizi yake ikoje, tutaeleza hayo katika khutba ya pili. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa min ajabi ma akhbarana bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam anna siqana ashjari al-jannati min dhahab, ففي سنن الترمذي وصحيح ابن حبان وسنن البيهقي بإسناد صحيح عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما في الجنة شجرة إلا وساقها من ذهب. Na jambo la ajabu zaidi ni yale aliyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba miundi yote ya miti ya peponi imetengezwa na dhahabu. Hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma fil jannati shajara illa wasaquha min dhahab, hakuna mti wowote peponi isipokuwa muundi wa ule mti, muundi wa ule mti, yani mwanzo mwanzo ule mti baada ya mizizi ni dhahabu. Kwa nini sio dhahabu wakati mchanga ni miski na zaafarani? Ni lazima iwe dhahabu. Ikiwa kweli tutaka tumiliki miti kama haya, tusikie hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezwa na Abul Anbiya Ibrahim alayhi salatu wassalam, ili tufanye hilo jambo na sisi tuwe tuko hapa na tunaendelea kupanda miti yetu ya dhahabu peponi biidhnillahi tabaraka wa taala. Allahu akbar. Ma aladha thimaraha wa ma abha ashjaraha fatuba liman ahsana ghirasaha fi dunya bidhikri llah. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: laqitu Ibrahima laylata usriya bi faqala ya Muhammad Aqri ummataka minni assalam wa akhbirhum anna aljannata tibata at-turba adbata al-ma wa annaha qi'an wa anna ghirasaha subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Faghris akhi al-karim basatin al-ashjar بأسهل الأذكار، فهي كلمات خفيفة سهلة وما أكثر الغافلين عنها. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذاكرين الله كثيرا. Mti kama huu matunda yake ni matamu zaidi na muonekano wake ni mzuri zaidi. Amefaulu yule ambao kwamba atawania kupanda huu mti akiwa duniani kwa kumtaja Allah. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, nilikutana na Ibrahim usiku niliyopelekwa Mi'raj mbinguni. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad. Ibrahim anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe Muhammad, wapatie umma wako salamu kutoka kwangu, na waambie kwamba pepo mchanga wake ni mzuri, maji yake ni matamu, na peponi kuna ardhi ambayo kwamba iko flat na iko wazi zaidi. Ardhi hiyo tunafaa tupande miti, na njia pekee ya kupanda miti katika ardhi hiyo ni kutamka maneno haya, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Je, ni tabu kiasi gani kutamka hayo maneno? Je, watumia nguvu kiasi gani kutamka hayo maneno? Je, watumia muda kiasi gani kutamka hayo maneno? Mti wa duniani huu ili uweze kuupanda lazima utoe jasho, utapigwa na jua na ubebe jembe uende ukalime, na lazima upalilie kila wakati, kitambo ungojee imee. Lakini mti wa peponi ambao kwamba muundi wake ni dhahabu, kivuli chake kinapatikana kwa mwendo wa miaka 100, na matunda yake ni matamu na yasiyokatika, haina msimu wala zama. Umeambiwa tu ipande kwa maneno haya, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Na hapa kweli ndio tunabainikiwa ya kuwa kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba, nyote mtaingia peponi isipokuwa anayekataa. Kwa nini tukose miti peponi? Na hii njia nyepesi tu ni kufanya tupate miti peponi. Na kuna baadhi ya watu huenda wasipate miti ndani ya pepo ya Allah. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atujalie na atupatie taufik tuwe ni wenye kupata bahati ya kuingia katika pepo yake na kupatana na kuyaona miti kama haya na mazingira mazuri kama haya na kula matunda yake. Na biidhnillah Ijumaa inayokuja tutaelezea matunda ambayo kwamba yako peponi na harufu nzuri ambayo kwamba inapatikana peponi. Na fahamuni ya kuwa hata khutba hizi niliziendeleze kwa muda wa mwaka mzima. Kwanza sitamaliza sifa nzuri nzuri aliyosifu Allah pepo yake. Pili, hata nikimaliza yale tutakayoyasikia yatakuwa sio mazuri kushinda vile tutakavyoona peponi, iwapo biidhnillah tutabahatikiwa kuingia peponi, kwani kusikia si sawa sawa na kuona. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الجنة Wama qarraba ilayha min qawlin wa amal, wa na'udhu bika minan nar wama qarraba ilayha min qawlin wa amal.